Sasa mwimbaji huyu GUDLACK wa nchi ya Tanzania alikuwa anaimba vizuri, alikuwa anabariki vizuri, nyimbo zake zilikuwa na mafuta na uwepo, na alikuwa kila akitoa nyimbo lazima ziwafikie watu na ziwaguse, ziwafanyie mambo mazuri katika roho. Lakini shetani akaunda harakati, na mimi nikapaza sauti nikamwambia, GUDLACK mdogo wangu, rejesha hizo nguvu zote za shetani ambazo amekuataki shetani na amekufanya uingie katika madhabahu na kuisujudia, na wewe hujajua kama unaenda kupoteza jambo la maana kwenye maisha yako. Rejesha hizo zawadi. Zawadi hizo zimetumika kama kuchukua kitu kikubwa. Kwa hiyo akawa ameenda kwa nani? Kwa nabii mkuu huyu kijana. Kufika pale akapewa zawadi. Kumbuka, Mungu anachukizwa na kuambatana na madhabahu ya mashetani. Alipofika hapo yule kijana kapewa zawadi ya milioni sijui milioni ngapi, akapewa na gari BMW. Lakini shetani alikuwa amewinda huduma ya huyu kijana, kuidondosha na kuiangusha. Nikapiga kelele nikamwambia, lakini kwa sababu ni vijana sio rahisi kukuelewa. Vijana wanaoinuka pasipo kuijua ile kweli na Biblia wanajikuta wanatembea mbele, wanaona kana kwamba unawaonea wivu au unawapigia kelele kwamba hivi wewe utanishauri nini? Mimi mwenyewe ni superstar. Nikamwambia madhabahu yako itamezwa, roho wa Bwana ataondoka, giza litatawala. GUDLACK alipoenda kupokea zile fedha, pokea magari pale kwa Jodevi, jua iye ndiye ilikuwa mbinu ya shetani, ikameza madhabahu ya GUDLACK. Mungu akaondoka kwenye maisha ya GUDLACK. Roho wa Mungu aliyempa mafuta ya kuimba nyimbo akaondoka, mafuta yale yakaondolewa na giza likatanda kwenye huduma ya GUDLACK. Ndiyo maana leo ana vita kijana huyu, leo ana changamoto kijana huyu. Nikamwambia umeruhusu mlango wa shetani kukujaribu kwa njia ya pesa na zawadi za Jodevi. Ile madhabahu, hakuna ushirika kati ya madhabahu uliyoibeba na madhabahu ya Jodevi. Hakuna ushirika, hakuna upatanisho kati ya mtu aliyemwamini Kristo wa kweli na ambaye amemwamini Kristo feki. Kwa hiyo madhabahu hiyo itachukua nafasi na itakuendesha na huduma yako itaharibika. Na ndicho kilichotokea mpaka leo. Kijana GUDLACK anajitahidi kufanya kila njia arejee kwenye uimbaji, kufanya kila mbinu. Manake akili imefungwa, ufahamu ule uliokuwepo ndani yake, roho aliyekuwepo ndani yake, roho ameondoka. Hakuna uhusiano, hawezi kwenda kushirikishwa kwenye madhabahu ya mashetani. Yule roho akaondoka kwa GUDLACK. Tumeona hapa miaka hii kadhaa imepita, unaona toka amekwenda pale hatuoni ile huduma inakwenda. Ni kwa nini? Nilikwambia na nilimwambia huyu kijana na nilipaza sauti kupitia madhabahu hii, nikamwambia Mungu hawezi kuchanganywa na madhabahu za kishetani, akakubali kukaa. Anasema hakuna upatanisho, hakuna mahusiano, hakuna huduma yako itamezwa na giza. Chanzo kinachotokea huduma zife, shetani anatumia tricks, anatumia zawadi, anatumia fedha, anaangalia nia yetu. Biblia inasema tamaa, kila mmoja hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe, na ile tamaa inapokuwa imekuwa, na mwisho wa siku inakuwa ni anguko. Na ndio ilivyokuwa. Shetani anakuja kwa ile nia na tamaa ulio nayo. Unataka upate gari, unataka upate pesa, unataka upate mume, anakufata kule kule katika ile tamaa yako na nia yako, na ndipo anakupelekea huko huko kutokana na level yako. Level ya GUDLACK ilikuwa ya kupata zaidi ya hizo BMW, pesa hizo alizopewa.
Lakini nia yake ikawa imeishia njiani ya kuendelea kuwa na mafanikio katika kumtumikia Mungu zaidi, na matokeo yake sasa huduma imemezwa, na kwa sababu imemezwa anapata shida. Baada tu ya kwenda kuizika huduma katika madhabahu ya mashetani, Roho wa Mungu aliyempatia mafuta akaondoka. Nikamwambia GUDLACK, una nafasi bado, lango la neema bado lipo juu yako ya kurejea kwenye msalaba na kutubu, maana kuna upatanisho kati ya madhabahu ile ya shetani, madhabahu ya Mungu. Mungu anahama, anaondoka. Na huduma nyingi za wachungaji wamekwenda kupatana na mambo ya kishetani, madhabahu za mashetani, wakitafuta kuinuka, wakitafuta kufanikiwa, lakini matokeo yao Roho wa Mungu anaondoka, hasemi nao tena. Roho wa Mungu hajihuzurishi kwao. Sauti ya Mungu inaondoka kwenye maisha yao, kwa sababu wamechangamana na vitu ambavyo Mungu vinasababisha aondoe roho wake kwenye maisha yao.
Hii ni nuru katika giza.
Nichukue nafasi hii kukusalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe ambaye uko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Na katika jina la Yesu Kristo tena ametuamsha salama, tuko tumejumuika pamoja. Mungu akubariki wewe ambaye umeendelea kufuatilia televisheni hii na madhabahu hii ya Nuru katika Giza. Bwana akubariki na kuangazie neema yake. Katika siku ya leo Mungu amenipa ujumbe ambao utakusaidia katika safari ya kuelekea mbinguni. Kumbuka tu katika nyakati tulizo nazo, shetani amekuwa na mbinu nyingi za kuhakikisha kwamba anatutoa katika kusudi la Mungu na kutuweka katika makusudi ambayo yeye anayataka na kumkosea Mungu kwetu. Kwa hiyo tunatakiwa kuendelea kujifunza na kuelewa kwamba mbinu za shetani ni zipi kwa ajili ya kututoa katika makusudi ya Mungu ama katika nafasi ambazo Mungu ametupatia. Kwa hiyo Mungu anao mpango juu ya maisha yetu, lakini shetani amekuwa na mbinu nyingi za kutuondoa katika mipango au makusudi ambayo amekusudia katika ulimwengu huu. Kwa hiyo tutaenda kujifunza vizuri. Kabla tujaenda kujifunza, nikukumbushe kupitia namba hizo, ni kupitia sadaka yako kwa ajili ya kununua vyombo ambavyo tunahitaji kununua vyombo vya milioni 16 vya utendaji kazi. Bado kabisa tuko mbali, lakini Mungu atakuwezesha wewe ambaye unatazama kila siku kufuatilia vipindi hivi na mafundisho haya kwa namna moja ama nyingine. Ungana pamoja nami ili twende tukaifanye Injili. Lakini pia kwa ajili ya matoleo mbalimbali ya sadaka na zaka sadaka kwa watu ambao mlioko mabara ya Ulaya, mabara Afrika, wote pale ambapo mlipo marafiki zangu, mkumbuke hizo ndio namba za moja kwa moja unaweza ukatuma sadaka yako na matoleo mbalimbali. Mungu atakubariki sana katika hilo. Funika macho yako sasa tupate hata kuomba ili tuende moja kwa moja katika neno la uzima. Mfalme wa wafalme, ninakushukuru tena katika siku ya leo, umenipa neema mimi na mtazamaji wangu ili tuweze kuumega mkate wa uzima. Tuliza mawazo yangu sasa ninapoenda kulinena neno lako takatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu kwa sababu utanitumia kama chombo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpenzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo nimeona nikuambie jinsi gani Mungu amekusudia katika maisha yetu kututumia hadi mwisho. Tumekuwepo na changamoto kwenye ulimwengu huu. Mungu anapokuwa ametupa wito, Mungu anapokuwa ametuokoa, Mungu anapokuwa ametutoa kwa shetani, lakini shetani naye anakuwa na lengo la kuturudisha tena, kututoa kwa Mungu aliyetuokoa, aliyetuita ili tumtumikie. Kwa namna moja ama nyingine, shetani huwa hakati tamaa, huwa anaendelea kutafuta mpenyo wa kuhakikisha kwamba anakutoa tena katika lile kusudi ambalo Bwana amekuita umtumikie. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wameitwa na Mungu vizuri, wameokoka, wakampa Yesu maisha yao, lakini wakaendelea na safari, wakaendelea na wito wao, wakaendelea na maisha yao, wakaendelea na utumishi wao, lakini cha ajabu imefika hatua shetani amewanasa tena kwa mbinu mpya ambazo amekuwa akizicreate pasipo wao kujua. Zipo mbinu mbalimbali ambazo shetani amezitumia kwa watumishi wa Mungu, kwa wacha Mungu, kwa walokole mbalimbali, kwa wacha Mungu wa Kristo waliosema wameokoka wanampenda Yesu, pasipo kujua mbinu kadha wa kadha ambazo shetani huwa anazitumia. Tutaingia katika maanguko na tutajikuta tunaendelea kuzani kwamba tunamtumikia Kristo, kumbe tumetoka katika nafasi yake. Sasa katika kitabu cha Wakorintho wa pili 6 na ule mstari wa 14, maandiko matakatifu yanaeleza hivi: msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Biblia inatueleza sisi tunapokuwa tumempa Yesu maisha yetu, tunakuwa tumeachana na ambatanisho na mambo ya giza, mambo ya shetani. Hatuna ushirika tena kati ya nuru na giza. Hatuna ushirika katika nuru, katika giza. Tunapokuwa tumempa Yesu maisha yetu, tunakuwa tumejiondoa katika mbinu mbalimbali ambazo shetani huzitumia kushirikiana pamoja na sisi. Tunakuwa tumetengwa au tumetenganishwa kutoka katika upande wa giza na kuwa katika upande wa nuru. Tunakuwa hatuna ushirika, tunakuwa hatuna mahusiano. Maana yake tunapokuwa tumeokoka, tunakuwa wakfu, tunafanywa kuwa vyombo vitakatifu, tunafanywa kuwa sauti za Mungu, tunakuwa tunafanywa kuwa mifereji ya kupitishia sauti ya Mungu. Maana kila mtu anapookoka, anapokuwa amemcha Mungu, amempokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yake, anapewa ulinzi kutoka mbinguni, anapewa malaika kutoka mbinguni, anapewa Roho Mtakatifu. Sasa Mungu anasema katika neno lake, kuna ushirika gani kati ya giza na nuru? Yaani mtu aliyeokoka tayari akashirikiana tena na mambo ya giza, anasema kuna ushirika gani? Manake hakuna ushirika kati ya mtu aliyeamini na ambaye hajaamini. Pana ushirika gani kati ya mcha Mungu na mganga wa kienyeji? Pana ushirika gani kati ya mcha Mungu na kula rushwa? Pana ushirika gani kati ya mcha Mungu na kuongea uongo? Pana ushirika gani kati ya mcha Mungu na kwenda kuabudu sanamu? Pana ushirika gani? Kwa hiyo tunakuwa tumetengwa na mambo ya ulimwengu, tunakuwa mbali nayo, tunajihusisha katika ufalme wa mbinguni peke yake. Hatuna communication na vikao vyenye mizaa katika maisha yetu ya ulimwengu. Ndio maana neno la Mungu linasema jiepushe na vikao au makundi yenye mizaa. Manake hata kukaa kwenye mabaraza na watu ambao wanaongea vitu vya mzaa, Mungu hataki, maana unakuwa ni special. Huruhusiwi kwenda kuchangamana na makundi ambayo yanachochea hasira ya Mungu kwenye maisha yako. Vipo vikundi mbalimbali ambavyo vimechochea hasira ya Mungu, wewe unaenda kukaa. Anasema kuna ushirika gani na makundi kama haya? Vipo vikao mbalimbali ambavyo wewe umeokoka lakini bado unakwenda kukaa. Vikao vya kupanga kwenda kunywa pombe, vikao vya marafiki waovu wanaoaleji kwenda disco, wanaoaleji kwenda bichi, kwenda kufanya mambo ya anasa bichi, Wanaoalenji kwenda klabu, unazidi kwenda huko. Sasa anasema hakuna ushirika na mambo kama hayo, lazima kujitenga nayo. Lazima kujitenga na marafiki wasiokuwa sahihi kwenye maisha yako. Lazima uwe na marafiki ambao mko nao katika safari moja, safari ya kwenda mbinguni. Lazima ujitenge nao ukitaka Mungu aendelee kukaa ndani yako, ukitaka Roho Mtakatifu afanye makao kwenye maisha yako, lazima ujitenge na mambo ya ulimwengu huu. Lazima ujitenge na ibada za sanamu. Mungu anachukizwa na ibada za sanamu. Watu wengi wameokoka lakini bado wamekwenda katika ibada za sanamu. Watu wengi wameokoka lakini wanashirikiana na makanisa ya nuru ya giza. Watu wengi wameokoka lakini bado wanafanya ibada zisizompendeza Mungu. Wamekwenda kuwasujudia mitume na manabii, na ndipo Mungu hujiondoa. Mungu ana tabia moja, akiona umeshikamana na mambo ya giza, yeye hukaa pembeni. Wapo watu wengi ambao walikuwa ni watumishi wa Mungu. Mfano katika nchi yetu ya Tanzania, giza, Roho wa Mungu anapoondoka kwenye maisha ya watu, Roho wa Mungu anapojitenga, maana umempeleka kwenye mazingira yasiyokuwa na uhusiano na yeye, yeye hujitenga pembeni, hawezi kuchangamana sehemu yenye giza, maana yeye ni mtakatifu. Sasa unapokuwa umembeba Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lazima uangalie hata mahala unapokwenda kukaa, uangalie mahala unaoongea nao panaweza kumfanya Roho wa Mungu akaondoka kwenye maisha yako. Giza litakufunika, maana Roho anaondoka, ulinzi wa Mungu unaondoka. Watu wengi wamepata changamoto na wanasema wameokoka, kumbe Roho wa Mungu amewaacha, ameondoka, hayuko pamoja nao. Wameenda kushiriki katika vikao, katika masherehe, katika mambo mbalimbali ambayo yanachochea Roho wa Mungu asikae ndani yao. Na wengi wameondokewa na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu amehama, uwepo wa Mungu umeondoka, malaika wameondoka, wamebaki wao kama wao, hawasikii tena sauti ya Mungu kwa sababu Roho wa Mungu ameondoka kutokana wanashirikiana na mambo yasiyompendeza Mungu. Hawakuwa wanatambua kwamba kufanya hivyo ni kuruhusu Roho wa Mungu ahame kwenye maisha yao. Wapo watu wengi wamebaki kuwa makapi, wamebaki utupu, Roho wa Mungu hasemi nao tena. Kwa sababu gani? Wameshiriki katika mambo yanayokosana na Mungu, na kwa sababu wao ndani yao Roho wa Mungu anakaa ndani yao. Sasa wanapokwenda katika mazingira hayo, basi Roho wa Mungu anaondoka katika mazingira hayo, yanasababisha Roho wa Mungu anaondoka. Mfano, katika nchi ya Tanzania kunako watumishi wa Mungu wazuri. Kuna mwimbaji mmoja ambaye alikwenda kwa Jodevi, nabii mkuu. Nilikuambia kila madhabahu ina matokeo, na Mungu hataki ushiriki wewe uliye na madhabahu takatifu, umewekwa wakfu na Mungu, halafu ukaenda kushiriki kwenye madhabahu ya sanamu, madhabahu ya mashetani, ukaenda pale, madhabahu ulioibeba inahama, inaondoka. Wengi wamekwenda katika madhabahu ya Jodevi. Huyu nabii ni nabii ambaye ametumiwa na shetani kuwahamisha watu watoke katika imani na muunganiko wa kweli. Maana anasema hakuna upatanisho, hakuna patano, hakuna uingiliano, hakuna uhusiano kati ya madhabahu ya shetani na madhabahu ya Mungu. Sasa madhabahu nimeipigia kelele, madhabahu ya Jodevi, nabii mkuu. Mfano, alienda kijana mmoja mwimbaji, alipoingia pale shetani alitafuta ile neema aliyokuwa nayo amepewa kijana huyu anaitwa GUDLACK.
Sababu ya harakati za shetani kuangusha na kuondoa kile ambacho Mungu amekipanda. Shetani anajua nikifanya hivi Mungu hatokaa ndani ya huyu mtu. Mafuta hayatakaa ndani ya huyu mtu. Uwepo hautakaa ndani ya huyu mtu. Mafuta ni aliyopewa na Mungu nitayaondoa kwa mbinu hii. Sasa mwimbaji huyu GUDLACK wa nchi ya Tanzania alikuwa anaimba vizuri, alikuwa anabariki vizuri, nyimbo zake zilikuwa na mafuta na uwepo, na alikuwa kila akitoa nyimbo lazima ziwafikie watu na ziwaguse, ziwafanyie mambo mazuri katika roho. Lakini shetani akaunda harakati, na mimi nikapaza sauti nikamwambia GUDLACK, mdogo wangu, rejesha hizo nguvu zote za shetani ambazo amekuataki shetani na amekufanya uingie katika madhabahu na kuisujudia, na wewe hujajua kama unaenda kupoteza jambo la maana kwenye maisha yako. Rejesha hizo zawadi. Zawadi hizo zimetumika kama kuchukua kitu kikubwa. Kwa hiyo akawa ameenda kwa nani? Kwa nabii mkuu huyu kijana. Kufika pale akapewa zawadi. Kumbuka, Mungu anachukizwa na kuambatana na madhabahu ya mashetani. Alipofika hapo yule kijana kapewa zawadi ya milioni sijui milioni ngapi, akapewa na gari BMW. Lakini shetani alikuwa amewinda huduma ya huyu kijana, kuidondosha na kuiangusha. Nikapiga kelele nikamwambia, lakini kwa sababu ni vijana sio rahisi kukuelewa. Vijana wanaoinuka pasipo kuijua ile kweli na Biblia wanajikuta wanatembea mbele, wanaona kana kwamba unawaonea wivu au unawapigia kelele kwamba hivi wewe utanishauri nini? Mimi mwenyewe ni superstar. Nikamwambia madhabahu yako itamezwa, roho wa Bwana ataondoka, giza litatawala. GUDLACK alipoenda kupokea zile fedha, pokea magari pale kwa Jodevi, jua iye ndiye ilikuwa mbinu ya shetani, ikameza madhabahu ya GUDLACK. Mungu akaondoka kwenye maisha ya GUDLACK. Roho wa Mungu aliyempa mafuta ya kuimba nyimbo akaondoka, mafuta yale yakaondolewa na giza likatanda kwenye huduma ya GUDLACK. Ndiyo maana leo ana vita kijana huyu, leo ana changamoto kijana huyu. Nikamwambia umeruhusu mlango wa shetani kukujaribu kwa njia ya pesa na zawadi za Jodevi. Ile madhabahu, hakuna ushirika kati ya madhabahu uliyoibeba na madhabahu ya Jodevi. Hakuna ushirika, hakuna upatanisho kati ya mtu aliyemwamini Kristo wa kweli na ambaye amemwamini Kristo feki. Kwa hiyo madhabahu hiyo itachukua nafasi na itakuendesha na huduma yako itaharibika. Na ndicho kilichotokea mpaka leo. Kijana GUDLACK anajitahidi kufanya kila njia arejee kwenye uimbaji, kufanya kila mbinu. Manake akili imefungwa, ufahamu ule uliokuwepo ndani yake, roho aliyekuwepo ndani yake, roho ameondoka. Hakuna uhusiano, hawezi kwenda kushirikishwa kwenye madhabahu ya mashetani. Yule roho akaondoka kwa GUDLACK. Tumeona hapa miaka hii kadhaa imepita, unaona toka amekwenda pale hatuoni ile huduma inakwenda. Ni kwa nini? Nilikwambia na nilimwambia huyu kijana na nilipaza sauti kupitia madhabahu hii, nikamwambia Mungu hawezi kuchanganywa na madhabahu za kishetani, akakubali kukaa. Anasema hakuna upatanisho, hakuna mahusiano, hakuna huduma yako itamezwa na giza. Chanzo kinachotokea huduma zife, shetani anatumia tricks, anatumia zawadi, anatumia fedha, anaangalia nia yetu. Biblia inasema tamaa, kila mmoja hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe, na ile tamaa inapokuwa imekuwa, na mwisho wa siku inakuwa ni anguko.
Ndio ilivyokuwa shetani anakuja kwa ile nia na tamaa ulio nayo. Unataka upate gari, unataka upate pesa, unataka upate mume, anakufata kule kule katika ile tamaa yako na nia yako, na ndipo anakupelekea huko huko kutokana na levo yako. Levo ya GUDLACK ilikuwa ya kupata zaidi ya hizo BMW, pesa hizo alizopewa, lakini nia yake ikawa imeishia njiani ya kuendelea kuwa na mafanikio katika kumtumikia Mungu zaidi, na matokeo yake sasa huduma imemezwa, na kwa sababu imemezwa anapata shida. Baada tu ya kwenda kuizika huduma katika madhabahu ya mashetani, Roho wa Mungu aliyempatia mafuta akaondoka. Nikamwambia GUDLACK, una nafasi bado, lango la neema bado lipo juu yako ya kurejea kwenye msalaba na kutubu, maana kuna upatanisho kati ya madhabahu ile ya shetani, madhabahu ya Mungu. Mungu anahama, anaondoka. Na huduma nyingi za wachungaji wamekwenda kupatana na mambo ya kishetani, madhabahu za mashetani, wakitafuta kuinuka, wakitafuta kufanikiwa, lakini matokeo yao Roho wa Mungu anaondoka, hasemi nao tena. Roho wa Mungu hajihuzurishi kwao. Sauti ya Mungu inaondoka kwenye maisha yao kwa sababu wamechangamana na vitu ambavyo Mungu vinasababisha aondoe roho wake kwenye maisha yao. Watu wachungaji wamebaki kuwa makapi, wamebaki kuwa makapi jinsi namna walivyo, wamebaki kuwa makapi, makapi, makapi. Na ndivyo jinsi ilivyo katika nyakati hizi za mwisho. Wengi wamebaki kuwa makapi kwa sababu wamepuuza maagizo ya Mungu. Anasema, je, kuna mapatano gani? Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Maanake kufungiwa nira ni kama kwenda kufanya ibada ya pamoja. Kwa maana pana urafiki gani katikati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini? Tena pana upatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Jodevi alikuwa ameikataa Biblia na haiamini Biblia.
Hivi unajua kwamba hata Biblia hii tunaisoma, hii Biblia unaisoma, unajua imefanyiwa mabadiliko zaidi ya 1000? Unajua kwamba tangu Adam na Eva, wakati Biblia inaandikwa, kumetokeaga vita, mafuriko, moto. Walikuwa wanaandika hivi kwenye nani, wengine kwenye mawe, wengine kwenye makaratasi, wengine kwa kutumia unyoya wa kuku. Baada ya muda vitu vinafutika. Hapakuwa na uhifadhi mzuri wa document. Hivi unajua kwamba zingine ziliokotwa imekatika hivi, kipande kimeungua hivi. Mtu anafanya kusoma akasema, halafu huku maneno hamna. Miaka inayofuata wanakuja kufuata chini, ikawa asubuhi, jioni, huku hamna. Alafu hapa nakuja isema iwe nuru siku ya 4. Kwa hiyo wakikaa wanasema, kwa hiyo obvious hapa jopo obvious hapa itakuwa ni Mungu alisema, si ndio? Mungu alisema. Hebu tuandike Mungu alisema. Kwa hiyo umeandika nini hapa? Mungu akasema. Ehe, kwa nini tusiweke na iwe nuru? Ina sound vizuri, okay? Akasema na iwe nuru. Ya, okay, hapo sawa. Alafu ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya 4. Kwa leo jamani, tuachie hapo. Kesho tena tutaumiza vichwa maeneo mengine, maana vikaratasi vingi tunaokota na wao wanakufa kabla hawajakamilisha. Miaka imeenda imeenda, alafu baadaye Biblia ilipotea ikafichwa na Roman Empire kwa miaka 600 imefichwa. Kwa hiyo tunachokisoma ni maneno watu wameandika, wanagesi kuchukua hili na hili na hili, wanajaribu kuunganisha. Leo hii tumeshika sisi tunasoma, mtu anakuambia hafuati Biblia. Ipi? Ipi? Which one are you talking about? Jamani, Hebu tuulizeni sie tuliosoma hivi vitu jamani. Unajua hatuongei kila kitu. Hatuongei kila kitu. Tunaongea vitu vichache, tunasoma vingi, tunaongea vitu vichache. Kuna vingine tukiongea hapa mtu unaharibu na imani yake hapo hapo. Unaivuruga, alafu wewe unasimama kwenye imani. Kisha yeye unamtoa nje. Kwa hiyo tuongee vitu ambavyo ni sensible. Mtu anakuambia, oh, hafuati Biblia ipi? Wewe uliona Biblia wakati inaandikwa uliiona? Biblia imepitia changamoto nyingi sana hii. Mpaka kufikia hapa, yani unavyoiona, yani vitu vingi ukionyeshwa mistari yake original, unaona kabisa tumeingizwa mingine chaka. Mingine ilikuwa ni mawazo ya watu, wanajaribu kugesi hapa labda itakuwa hivi. Haikuhifadhiwa kwa namna hii. Ila sasa tumefika mahali Mungu anaona anyway, maadamu wananipenda hao waache waendelee hivyo hivyo. Waendelee hivyo hivyo, wananipenda hamna neno. Lakini kuna changamoto nyingi Biblia imepitia. Kwa hiyo mimi nawafundisha mambo ambayo ni sensible. Maana sasa maneno haya tunayoyaandika sisi sasa hivi ndio tunayahifadhi vizuri hata kwenye njia ya internet. Haya yanakaa miaka mingi. Hata picha ukishaiweka kwenye internet haifutiki tena. Lakini hii ya makaratasi ya kuandika kwenye vibao, sijui mara imeandikwa Musa mwenyewe amri 10 kaandika kwenye vibao.
Vijana wakaenda kuzika huduma pale. Watu wangapi wamekwenda kuzika huduma zao kwa sababu ya kudanganyika? Leo ni hawana roho wa Mungu. Roho wa Mungu ameondoka kwenye maisha yao. Sijui kwenye maisha yako unajiuliza kwamba kwa nini Mungu hasemi na mimi tena? Inawezekana uko hapo leo kijana, inawezekana uko hapo mtumishi, inawezekana upo hapo mama. Roho wa Mungu alikuwa anasema na wewe. Nguvu ya maombi ilikuwepo ndani yako, nguvu ya kusoma neno ilikuwepo ndani yako, lakini kwa njia mbalimbali shetani amezileta kwenye maisha yako na umezishiriki njia hizo zinazochochea Mungu kumuondoa roho wake kwenye maisha yako. Sasa hauisikii tena ile sauti, hausikii tena nguvu ya kuomba, hausikii tena nguvu ya kusoma neno la Mungu, hausikii tena muda wa kuamka kuombea ndugu yako, kuombea rafiki yako, muda wa kufunga haupo. Roho wa Mungu ameondoka kwa sababu ya vitu ambavyo shetani amevileta kwenye maisha yako, vimekuwa kama milango ya kuondolewa kwa Roho wa Mungu kwenye maisha yako. Na wakati huu shetani anatumia sana mbinu na ushawishi huo wa vitu mbalimbali vinavyosababisha mtu aondolekewe na Roho wa Mungu. Sijui wewe hapo ulipo umeondokewa na Roho wa Mungu kwa namna gani? Sikilize mtu wa Mungu, katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza, tuangalie tena hii inasema nini. Wakorinto wa kwanza 6, Wakorinto wa kwanza 6 na 9. Maandiko matakatifu yanaeleza hivi, inasema hivi: ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake. Tuanze mstari wa 19, inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Narudia tena, au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Maana sisi ni hekalu la Roho wa Mungu. Mtu aliyeokoka, wewe uliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndani yako anaingia Roho aliyekusaidia uokolewe, aliyekusaidia umpokee Yesu. Haukumpokea kwa akili zako, Roho alihusika akakushawishi kwa njia ya mafundisho ya watumishi, ukabadilika.
Sasa anaweka makao ndani yako, anakaa ndani yako. Kwa hiyo mwili wako wote unakuwa ni hekalu la Mungu. Sasa ukienda kuchangamana na madhabahu za mashetani, mwili tu ukishaupeleka, ukishaenda kwenye ibada za mashetani, ukishaenda kwenye makanisa ya mashetani, ukishaenda kwenda kuombewa kwenye mikutano isiyo sahihi, ukishaenda kujiunga huko, ukisha sijui popote utakapoenda kukanyaga pasipokuwa na uwiano na ibada za Mungu, ukienda kunywa vileo visivyokuwa sawasawa kwenye mwili wako, ukila chakula visivyokuwa sawasawa kwenye mwili wako, havina uhusiano na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu anaondoka. Maana Roho wa Mungu ulipompokea aliweka makao. Miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kuna watu Roho wa Mungu ameondoka kwa sababu miili yao hawajatambua kwamba waivishe mavazi gani. Yapo mavazi yanayoashiria roho ya kikahaba, roho ya mashetani. Mavazi, mwanamke unavaa mavazi, mwili wako haumtukuzi Mungu. Ndio maana nasema basi mtukuzeni Mungu kupitia miili yenu. Roho wa Mungu anaondoka mwili wako ukiuvisha mavazi ya kikahaba. Roho wa Mungu anaondoka mwili wako ukiunywesha pombe. Roho wa Mungu anaondoka mwili wako ukiufanyia anasa zilizo kinyume, ukiufanyia uasherati, ukiufanyia vitu mbalimbali. Roho wa Mungu anaondolewa, anaondoka kwenye maisha yako. Kwa hiyo anasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna watu wameenda kufanya ibada. Ibada zipo, ibada za kufanya mahusiano na watu wasiokuwa na usawa katika Mungu. Kupitia uhusiano uliofanya, Roho wa Mungu anaondoka kwenye maisha yako. Kupitia uhusiano uliofanya, Roho wa Mungu anatoweshwa. Kwa hiyo angalia, Roho wa Mungu ameondoka kwenye maisha yako kwa njia gani? Kwa njia ya mavazi kupitia mwili wako, kwa njia ya vyakula kupitia mwili wako. Maana Biblia inasema iwe kwa kunywa, iwe kwa kula, iwe kwa kufanya chochote, fanyeni kwa utukufu wa Mungu. Lakini leo haujali mwili wako, lakini leo haujali chochote kuhusiana na mwili wako. Unasema kula ni kula tu, kuvaa ni kuvaa tu, chochote kile. Lakini Mungu anasema mtukuzeni Mungu kwenye miili yenu, maana miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu anakaa. Kwa hiyo mtukuzeni Mungu kupitia miili, kuanzia nje mpaka ndani. Lazima tujue sisi ni special, sisi ni sehemu ambapo Mungu anakaa ndani yetu. Kuanzia kwenye miili yetu kuwe na utukufu kwamba nalitunza, hili ni hekalu la Mungu. Ukilichafua hekalu la Mungu kwa ngono isiyokuwa ya utaratibu wa Mungu, tayari ina maana kwamba hapo unakuwa Roho wa Mungu ameondoka kwenye maisha yako. Ni mwimbaji lakini bado unafanya uhusiano ambao usio sahihi kwenye masuala ya kimungu. Lazima Roho wa Mungu ataondoka kwenye maisha yako. Hataweza kukutumia tena yule roho, ataondoka. Mwingine mwimbaji ambaye aliyekwenda hapo alikuwa ameenda kufanya uhusiano. Nakupa mifano halisi. Christina Shusho, na yeye akaenda kwa Jodevi kwa sababu ya tamaa ya pesa. Njia zile zile, mafuta yaliyokuwemo ndani ya Christina Shusho, shetani akaenda kuyanyonya pale. Roho wa Mungu akaondolewa. Roho wa Mungu akahamishwa, akaondolewa mahala hapo, akaondolewa kwa Christina Shusho. Na leo Christina Shusho kila akijitahidi kutoa huduma yake ya uimbaji haipo tena, haipo tena, haipo tena, haipo tena, haipo tena. Anajitahidi kutoa album, haziwagusi tena watu. Nini? Roho wa Mungu yule aliyekuwa anahusisha yale mafuta ya uimbaji. Nilipaza sauti nikamwambia, dada yangu, umefanya jambo baya, jaribu kurejea katika msalaba, tubu, umeenda kuisujudia sanamu, muunganiko wako na Mungu umeuharibu. Roho wa Mungu ameondolewa kupitia ile madhabahu, giza limekutawala, kuzimu imekushika, tayari imechafua huduma yako. Kwa hiyo ondoka katika ile madhabahu kwa njia ya kuomba na kutubu. Lakini Christina Shusho akahisi kama mimi na wivu kwamba ninasema watu sijui, Na leo unavyoona ile huduma, kila anachokifanya, kila anapotoa huduma, kila anapotoa chochote, huduma haiendi chochote. Roho wa Mungu ameondoka kwenye maisha yako kwa njia gani? Roho wa Mungu hajafanya hekalu, mwili wako kulifanya kuwa hekalu, ameondoka kwa njia gani? Siku ulipompokea alikuwa anasema na wewe, ulikuwa ukilala anaongea na wewe, ulikuwa ukitembea anaongea na wewe, ulikuwa unaona maono, ulikuwa unaona kesho yako, lakini matokeo yake, rafiki yangu, Roho wa Mungu tena hasemi na wewe kwenye maisha yako. Lazima ujaribu kujiuliza, Roho wa Mungu ameondolewa kwenye maisha yako kwa sababu gani? Katika Warumi 1 mstari wa 24 inasema kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Mungu ametuacha kwa sababu tumeenda kusujudia wakina Jodevi, tunaenda kusujudia kwa sababu tunataka pesa. Mungu ametuacha. Mungu amekuacha kwa namna gani? Umesujudia kitu gani? Umejiingiza kwenye changamoto gani ambazo zimefanya Roho wa Mungu akaondoka kwenye maisha yako? Nini kimesababisha ukawa mbali na Roho wa Mungu? Nini kimesababisha Roho wa Mungu asiendelee kutoa sauti kwako? Nini kimesababisha usiendelee kuona maono? Nini kimesababisha? Jaribu kujiuliza, nini kimesababisha? Nini kimesababisha? Ni jambo gani limesababisha usiendelee kumwona Mungu kwenye maisha yako? Lazima upate kujiuliza jambo lililosababisha usimuone Mungu. Nini kimesababisha? Roho wa Mungu, je, ananena na wewe kama vile ilivyokuwa? Je, Roho